Kwanza nichukue nafasi hii nimshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia niwashukuru wadau wetu ambao wamewezesha hili tukio, NBC pamoja na Swahili Water. Ingawa ni matarajio yangu kwamba kipindi kingine tutakuwa nao wadau wetu karibu wote ambao tunashirikiana nao tutakuwa nao. Hili ni jambo ambalo tumelibuni kulifanya kila mwaka mwisho wa mwaka ili angalau kuwa pamoja na vyombo vya habari. Media ni kitu muhimu sana kwenye shughuli zote, lakini kwenye michezo ambayo ni sehemu kubwa kwenye mchezo wa mpira, ni wadau wetu muhimu sana, tunafanya nao kazi kila siku, wanatoa habari zetu, lakini pia wanatuhabarisha na mambo mengine ambayo yanatusaidia sisi tuweze kuboresha zaidi. Kwa hiyo tumeona kwamba tuwe na tukio hili ambalo mwaka huu limefanyika kwa mara ya tatu liweze kutusaidia kuwa pamoja, kushirikiana kwa pamoja, kuondoa katika zile taratibu za kawaida za kupeana habari au za kuhabarishana. Tunashinda siku nzima tukiwa pamoja hii. Na ni matarajio yangu kwamba tukio la nne la hii TFF Media tutalifanya mwakani kwenye kituo chetu cha Kigamboni. Lakini pia kama nilivyosema mwanzoni, na hakika kabisa na wadau wetu wote ambao mmesikia tumeingia nao mikataba, tunafanya nao kazi, watakuwepo pamoja na sisi. Hili tukio mwaka huu kidogo tulikuwa na majukumu mengi tu ambayo yalikuwa yako mbele yetu, kwa hiyo tulishindwa kuwa na mawasiliano ya karibu na siku yetu ilikuwa imeshakaribia. Kwa hiyo ndio maana leo tumekuwa na wadau wawili tu, lakini tutakuwa na tukio hili mwakani kama nilivyosema litafanyika Kigamboni, lakini pia tuna uhakika kwamba wadau wetu watakuwa pamoja na sisi. Lakini pia nichukue nafasi hii kuwashukuru wote walioshiriki kwenye mashindano haya au kwenye siku hii yetu ya leo ya TFF Media ambao kwa hapa toka asubuhi. Niwashukuru, lakini niwaombe kwamba mwaka kesho tujitayarishe zaidi, na sisi pia tutakuwa tutajipanga zaidi. Nimeona hapa washindi wa timu za wanawake wa kupata medali wamepata wanawake, mwaka kesho wamepata wanaume tu, mwaka kesho tutarekebisha wadau wote, lakini pia tuongeze na kategori mbalimbali za zawadi ili kuweza kuifanikisha siku hii iwe ni siku ambayo ni ya tofauti na misimu mingine ambayo imepita.
Okay, sawa Rais, tumeona kwamba leo tumekamilisha swala hili la Bonanza Media Day ambalo limeandaliwa na TFF, lakini wakati huo tunafahamu kwamba Ligi Kuu Soka Tanzania Bara tayari mzunguko wa kwanza umeshatamatika. Wewe ukiwa ndio kiongozi mkubwa wa soka kwenye nchi hii, ukiwa ndio baba unatazama kile ambacho kinafanyika, pengine maoni yako kwenye kile ambacho kimefanyika raundi ya kwanza, ligi yetu kwanza imeongezeka ubora na changamoto pengine nini ambacho wao kama bodi ya ligi wanakuja kukwambia wewe wanakukutana nacho, lakini pia nini ambacho umekiona kizuri kwenye hii raundi ya kwanza wakati unaelekea raundi ya pili?
Kwanza ni mshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia ni shukuru bodi ya ligi kwa kuweza kuisimamia ligi hii kwa ufanisi zaidi tofauti na miaka ya nyuma. Mbali ya changamoto mbalimbali zilizokuwepo, lakini wenyewe mmeona kwamba vilabu vimejitayarisha, kumekuwepo ushindani mkubwa sana kwenye ligi ya mwaka huu, na mnaona hata tofauti ya pointi sio nyingi, lakini pia na matokeo ambayo yametokea ambayo wengine hawakuyatarajia, yote ni kwa ajili ya matayarisho ya timu. Changamoto ambazo zimetokea, tuko kwenye mijadala na bodi ya ligi, lakini pia na wadau mbalimbali kuhakikisha kwamba angalau raundi ya pili hizo changamoto zitakuwa zimepungua ili kuweza kuwa na ligi bora zaidi kwa msimu huu. Kama tunavyozungumza siku zote kwamba sisi tunataka kila msimu uwe ni bora zaidi ya msimu uliopita, kwa sababu ule msimu ambao umepita tumechukua changamoto zake na zifanyia kazi, lakini na zile changamoto ambazo zinajitokeza kwa msimu ambao umepita zikirekebishwa na zile ambazo zinajitokeza ambazo zimejitokeza katika raundi ya kwanza zitafanyiwa kazi ili raundi ya pili iwe bora zaidi. Lakini bado na warai wa wanahabari, kama tunavyozungumza kwamba tunahitaji mchezo fair, lakini tunahitaji pia kuwa positive. Tuwe positive na mambo kabisa ya msingi yale ambayo yanaleta tija kwenye mpira, sio mambo mengine tu ambayo mtu yote akiandika kwenye mitandao na sisi tunayachukua kama ndio ajenda zetu tunajadili kuliko kujadili maendeleo, kwa sababu wengine waandishi wa habari unamkuta kabisa anajadili lakini anajua ukweli wa kitu gani kipo.
Hizi tunzo tunazotoa, hizi ni tunzo ambazo tunazitoa, tumezipanga sisi na vigezo tumezipanga sisi, lakini pia tujue kabisa kwamba ligi yetu sisi tunataka iwe bora zaidi, iwe ya kibiashara zaidi, ili kuweza kuvutia wadau mbalimbali waweze kuwekeza kwenye ligi yetu na ikiwezekana kuweza kupunguza makali ya vilabu vyetu vinaposhiriki kwenye ligi zetu hizi. Kwa hiyo tunapopata mambo ambayo yako positive, hatukatai kukosolewa, lakini tukosolewe kwa yale ya msingi ambayo yanakuwa yana uhalisia, sio tukosolewe tu kwa mambo ambayo watu wanayatengeneza. Ni warai hilo, na ndio maana tunapokuwa hapa pia tukikutana tunaambizana baadhi ya vitu ambavyo ni vya msingi, lakini tunahabarishana pia. Lakini ni vizuri ofisi zetu ziko wazi. Wanahabari, kama kuna jambo lolote ambalo mnaona lina ukakasi, basi mtumie nafasi hiyo kuliuliza kabla mtu hajaenda kwenye public, ili aweze kwenda kule akiwa na information ambazo ziko vizuri na anaweza kuliongelea lile jambo vizuri zaidi.
Okay, sawa, pengine maendeleo ya center ya Tanga na center ya Kigamboni.
Naomba tudili na Bonanza tafadhali, kwa sababu brand iliyokuwepo hapo ni ya Bonanza tu. Kwa hiyo kama tuna swala la Bonanza tuulize, kama hatuna la Bonanza tumalize hii press conference tafadhali.
Sawa, tuambie ni kwa namna gani ambavyo malengo yametimia bonanza hili kwa mwaka huu tofauti na miaka iliyopita.
Asema malengo yetu tunakutanisha, niwaulize nyinyi, je, mnaonaje? Sasa mkiniuliza mimi, sasa mkiniambia nyinyi mmeonaje, mimi ndo nitaangalia jinsi ya kuboresha zaidi. Kwa hiyo hata kama hamwezi kusema sasa hivi, basi mtumie njia rasmi za kuweza kuleta mnavyoona, na nyie pia na mapendekezo yenu mnavyotaka tuweze kulifanya ili ziweze kuwa bora zaidi. Lakini wenyewe mmeona kwamba limekuwa bora zaidi kuliko misimu iliyopita.
Wa mikoani sasa, kuna media mikoani pia wanapenda sasa nao wafikiwe, pengine kuna mkakati wote wa TFF kuhakikisha kwamba nchi nzima media zote zinapata nafasi ya kushiriki mashindano.
Sisi tunapofanya hapa, kama sisi vitu vingine tunakopi kutoka huko duniani, huwezi ukamwambia FIFA leo aje afanye Tanzania. Kwa hiyo kuna vyama vya mikoa, vyama vya wilaya viangalie jinsi gani na wao kufanya hili jambo ambalo kama wameliona ni jema waweze kulifanya hilo.